Tulizuru mji huu ulio mkoa wa Kati ili kutathmini ukweli wa mambo kuwa mji huu haujawahi kuwa na baa hata moja, au kuwa wenyeji wa hapa ni watu wasioshiriki anasa.
Siwezi kusema ati Kijabe watu wote ni Wakristo. Kuna wale wapotovu, lakini sio wengi. Lakini misingi ya viongozi hapa, tangu mzungu aliweza kuingia hapa, msingi ambao alijenga akawapatia wazee wa wakati ule, au wazee wakapatia watoto wao, watoto wao sasa sio sisi, na sisi tunawapatia watoto wetu tukiwa na wakufundisha juu ya Biblia.
Ilitushangaza sana na tukawa na shauku kwa nini hakuna mahala pa burudani.
Habari yako? Mnauza sigara? Okay, kwa nini? Okay, sawa sawa, asante.
Hatukufa moyo, bali tuliamua kutembea zaidi ili kupata taswira kamili hali ilivyo. Katika juhudi zetu za kutafuta ukweli wa mambo, hii ndiyo baa pekee ambayo tulikutana nayo inayoendesha shughuli zake kwa usiri. Ni desturi na mila katika mji huu tangu jadi miaka wa mishonari takriban miaka 100 iliyopita, iliyopokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Watu wa hapa ni Wakristo, na sana sana hata ukiangalia bali uone mtu kama anavuta sigara ama uone mtu anatembea kando kama ni mlevi, automatically utajua huyu mtu si wa hapa.
Hata hivyo, wenyeji hawa wanastarehe mbadala.
Wenye wanajua labda mambo ya mpira sana, wanajua timu zenye wanashabikia, huwa wana wakati wao wa kwenda kuwatch mpira mahali ambapo hawagharimii, hawalipi, kwa sababu ni ya kanisa. Hiyo screen DStv, pastor amepanga hiyo mkakati, so wao huenda pale wana watch football. Ikifika saa labda mpira umeisha, wanarudi. Kwa nini? Kwa sababu pia hapa security iko tight.
Ikilinganishwa na miji mingine, hii ndiyo taswira unayokumbana nayo. Fauka ya kufuata mila na desturi, wazazi wa eneo hili bado hupata changamoto katika kuwalea watoto wao kama wazazi wengine tu.
Kusema ukweli, sisi hatujaokoka vijana sasa, na tunakunywanga pombe, lakini tunakunywanga pombe kuendea Mai Mahiu au kuendea juu. Sasa tunakunywa, lakini hakuna mahali kwa nyumba ati inauziwa.
Ni mji ulio na takriban watu 4,600, lakini umesimama tisti kupokeza mila na desturi kutoka kizazi kimoja hadi kingine, wakifahamu fika kuwa hii ndiyo njia mwafaka. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.